Karibu sana msikilizaji katika sehemu ya tatu msimu wa kwanza kabisa wa simulizi yetu tamu kweli kweli itoyo Omba Omba wa Daraja la Salenda. Tulipokuwa tumeishia ni alipokuwa babu mmoja alikuwa anasimulia hadithi moja hivi juu ya maisha yake ya mwanzo kabisa. Alikuwa anasimulia wajukuu zake, na ndipo akasema hivi, mtoto mmoja akanauliza, babu, nyumba yako kwa nini unatafuta mlango ulipo? Hebu nenda tu moja kwa moja, acha kuzunguka tu, sisi tunasinzia, alafu hadithi yenyewe watafaidi wakubwa peke yao. Mjukuu wake mmoja aliongea kwa akiwa anampa muhindi ambao ulikuwa umechomwa vizuri kabisa na kuiva. Mzee alipokea na kupukuchua punje kadhaa na kuzitupia mdomoni, na baada ya kuzitafuna akaendelea na kusema. Kumbuka simulizi ilikuwa inaendelea. Kilichoendelea basi, George Daktani yuko tayari kutujuza na mimi kukupa sauti kupitia maandishi aliyoandika bwana George Daktani, na mimi nikiwa ni director Owen tu kutokea hapa Simulizi Mix, na unatupata kupitia 0677062012. Simulizi unaipata kwa uzuri kabisa kupitia pale YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini unaipata bila kusubiri ndani ya S Mix App au kupitia WhatsApp kwa namba hiyo nilokutajia. In case kama unatumia iPhone basi tucheke kupitia 0677062012. George Daktani anapatikana kupitia nambari 0672455091. Tunaendelea na sehemu ya tatu ya simulizi na babu anaendelea kusimulia. Kumbuka simulizi ni Omba Omba wa Daraja la Salenda. Binadamu huwa tuna viburi na tuna maneno mengi sana ya kujitapa na kujiona kwamba ni bora kipindi ambacho tunakuwa tuko na afya njema. Nilikuta watu wakiwa na hali mbaya sana. Watu walikuwa wametoka mbali wakiwa wamebebwa tu kwenye mikeka mpaka kufika hapa. Walikuwa wako hoi bin taban. Kumbuka alikuwa anaelezea ule mkasa wa babu wa Loliondo Yeye akiwa kijiji cha jirani tuna alivyosikia taarifa zile na alivyozipokea na kukataa kwenda moja kwa moja kusubiri mpaka atakapokuwa ameona nini ambacho kiliendelea. Lakini mwisho wa siku inaonekana kwamba alienda na kwenda kuangalia mazingira jinsi yalivyokuwa na anaendelea kusimulia. Kwa hakika kama uliwahi kuumwa homa ya kawaida na ukalalamika sana, basi nadhani kabisa dawa pekee ya wewe kuweza kuacha kulalamika kwa sababu ya hiyo homa ilikuwa ni wewe kupelekwa kuona hali za watu pale. Wagonjwa walikuwa wakimiminika kwa babu wa Loliondo, na ndio ilikuwa ni story ya taifa kipindi hicho. Ni bahati tu Instagram ilikuwa bado haijasambaa sana duniani kiasi kwamba kufika mpaka huku kwetu Tanzania. Lakini ingelikuwa zama hizi za mitandao ya kijamii, basi mambo yote haya ningewaambia tu kama mkatafute kwenye peji za udaku tu na simulizi huko mitandaoni pindi mtakapokuwa mmekuja kwenda mjini siku moja. Kipindi hicho hakukuwa na smartphone wala nini. Yaani watu walikuwa na miliki tu simu, lakini sio kama ilivyo sasa hivi. Hivyo redio zilisikilizwa sana kwa kipindi hicho. Baada ya kushuhudia kile kioja, na mimi nilipata kikombe changu kimoja hivi kwa shilingi 500 tu, na kisha nikarudi kijijini kwetu. Baada ya wiki mbili, babu alianza kupokea watu wakubwa na maarufu waliokuwa na safiri maelfu ya kilomita mpaka kufika Samunge kwa babu kuja kupata kikombe. Kwa hakika riziki ni bahati tu, na Mungu akiamua kabisa kukupa uwaga hakuandiki barua. Unashtuka tu riziki ipo mlangoni pako. Kwa zile jelojelo alizopiga babu wa Loliondo, tena dawa alikuwa anachimba tu, inachemshwa kwa maji na kwa kutumia kuni tu. Kwa hakika alitengeneza faida kubwa sana. Babu, mbona zungumzia tu faida kubwa aliyotengeneza babu wa Loliondo, hauzungumzii namna ambavyo alivyowaponya watu na au watu walikuwa wanaendelea tu na kufa tu hata baada tu ya kupata kikombe? Mengine tufunike kombe mwanadamu apite. Ila kioja cha babu wa Loliondo kilikuwa ni kikubwa sana. Tanzania yote ilijua jina la babu wa Loliondo. Sio watoto wala sio watu wazima. Lakini kila lenye mwanzo waga halikosi kuwa na mwisho. Babu wa Loliondo umaarufu wake ulianza kufifia na mwisho baada ya miaka kadhaa jina lake likatoka midomoni mwa watu. Ilibaki historia tu na namna watu walivyokuwa wanasafiri kwa gharama kubwa kwenda kupata matibabu ya shilingi 500 tu. Baadhi ya watu walifia njiani wakiwa hata hawajafika, hivyo historia zao ziliishia kwa neno Loliondo tu. Babu alijikusanyia kitita chake na mpaka sasa hivi hatujui yuko wapi. Da, aise kweli riziki siku ya kupata haijulikani. Yaani ukiwaza kwamba aliwezaje kuweza kuaminisha watu mpaka mawaziri na watu wenye elimu yao tu wakaamini kabisa kwamba ile dawa inaponya ukimwi na magonjwa mengine tu. Aise kwa kweli mimi mwili unaniisha nguvu kwa kweli. Bora wewe, mimi mwenzako hapa magoti yanalegea kabisa nikikumbuka kuwa huyo babu aliweza kabisa kuwa nambari 1 on trending bila social media yani. Hebu acheni utani wenu hapa. Haya, niambie umejifunza nini kwenye hichi kisa cha leo?
Babu, hapo cha kwanza kabisa nilichojifunza mimi ni imani ya mtu si kitu cha kuchezewa kabisa hata kidogo. Watu walimwamini babu na wingi wa watu kwenda huko uliongeza kumiminika tu kwa babu huyo. Pia binadamu maji yanapomfika shingoni waga anatafuta mlango wa kutokea kwa nguvu zake zote. Anakuwa yupo tayari kabisa kwenda popote pale kutafuta tiba. Na ujinga pia waga unaambukiza. Yaani watu waliweza kutoka hospitali sehemu ambayo kuna wataalamu na kukimbia Loliondo kwenda kunywa kikombe cha babu. Usiku sasa umeingia. Mtoto mdogo umeanza kuongea mambo ambayo watu wazima walishindwa kabisa kuyatafakari kabla hawajaingia moja kwa moja. Hebu naomba mkalale, alafu kesho nayo ni siku. Babu alitoa chupa yake ya pombe kali kweli kweli kisha akapiga mafunda kadhaa. Wajukuu waliingia ndani na kumwacha hapo hapo nje peke yake. Alitazama anga lilikuwa ni jeupe. Nyota zilionekanika vizuri sana. Akiwa anataka kunyanyuka ingie ndani kulala, alisikia mchakacho wa nyayo za mtu aliyekuwa anakuja upande wake. Alijikooza ili kuweza kumkaribisha mtu huyo ambaye alionekanika kunyemelea ndani ya eneo hilo. Mzee Mgango, shikamoo. Alisalimia kijana huyo mrefu na mweusi sana. Kama haumfahamu mtu huyu ukakutana naye tu usiku wa kiza kama huo, basi lazima utamuogopa na unaweza hata kutimua mbio kabisa kwa kudhani kwamba ni jini. Oh, ole. Usiku wote huu umefuata nini hapa kwangu? Kuna matatizo yametokea tena mzee wangu. Matatizo gani tena? Kijana mwingine tena alikwenda kule nyuma ya mlima na zimepita siku 3 sasa hajaonekana. Hajarudi? Ndio. Watu wameanza kuingiwa na mashaka, pengine ule mzimu ambao ulikuwa unakula watu umerudi tena. Mimi niliwaambia watu kwamba ule mzimu kuna mtu anafanya mambo yake ya siri tu. Hivyo huaga hataki kabisa kumuona mtu yoyote akifika eneo lile. No, hiyo ni lazima ni mzimu tu. Hebu fikiria mtu anapotea kabisa, hapatikani hata mabaki tu ya mifupa. Mimi nilitangulia kabisa kuja kijijini hapa. Wewe ulikuwa bado hujazaliwa. Pale kuna pango moja kubwa chini ule mlima. Inasemekana kwamba waliona kupitia uwezo wao tu, kwa sasa kuna geti moja kubwa sana pale. Pia inasemekana kwamba ni kama ngome moja kubwa sana ya kijeshi na imezungushwa senyenje kabisa, na ndio maana vijana wakienda kule porini wanakufa. Yote tisa. Kikao walichoamua watu kesho wote wanaenda kule kule. Yaani kama mtu tukamuone tu na kama ni jini basi tukalione huko huko. Hivi mnadhani uhai upo mara mbili? Nyie nendeni, mimi siwezi kabisa kunyanyua mguu wangu hapa kutoka hapa niende kule. Yaani bora waniue hapa hapa, kule siendi. Mzee Magango aliingia ndani ya kibanda chake na kumwacha Ore akiondoka kwa hasira kali sana. Alimwona mzee huyo kama msaliti mkubwa mno. Mzee Magango alichoongea alikijua, kwani alishawahi kushuhudia kwa macho yake. Anakumbuka kuna siku walipotea njia na wakajikuta wakiwa wametua kwenye ngome hiyo, yeye na rafiki yake. Wakiwa wanashangaa pango hilo kuwa na umeme. Risasi ilipenya kwenye kichwa cha mwenzake. Hakutaka kushangaa wala kupiga kelele. Alikaza mwili na kukimbia kadri ya uwezo wake. Hakugeuka nyuma na alikoswa na risasi kadhaa. Tangu siku hiyo alikuwa ni mtu ambaye anawakataza sana watu na kuambia kwamba nyuma ya mlima huo kuna mambo ya kishirikina ambayo yalipelekea watu kufa. Mtu mmoja mbishi aliyekuwa anaitwa Niyoze alienda huko na hakurudi, na hata mwili wake ulipotafutwa haukupatikana. Lazima niwazuie. Lazima niwasimulie ukweli, la sivyo nitapoteza vijana wengi sana hapa. Mzee Mgango alijisema moyoni. Asubuhi na mapema aliwahi kwenda kwenye njia ya kuzunguka mlima huo. Kwa kuupanda ni kazi sana. Alikaa sana tangu alfajiri mpaka jua linazama. Aliwasubiri vijana hao, hakuwaona. Aliamua kupandisha juu ya mlima huo. Ilikuwa ni kazi ngumu sana, lakini alifanya kwa moyo mkubwa mno. Alifika kileleni na kutazama kulia na kushoto, hakuweza kuona chochote. Alikaa chini kusubiri kiza kiingie. Siku hiyo njaa iliuma mpaka ilikoma. Alikaa kwa muda na ndipo kwa mbali alianza kuona miale ya mwanga wa tochi. Ilikuwa ni mingi mingi sana, na moja kwa moja akajua vijana hao walitoka kijijini kwake. Hakujua walikuwa wamepitia wapi, ila aliwaona tu wakiwa hapo karibu kabisa na ule mlango wa kuingia kwenye lile pango. Akiwa hapo juu aliweza kuona ile miale ya mwanga wa tochi waliokuwa wameshika ikianza kutawanyika kwa kasi. Akajua moja kwa moja watakuwa wameanza kushambuliwa. Alishuka mlimani huku msemo wa asiyesikia la mkuu huvunjika guu ukiwa kwa mdomoni mwake. Alifika kijijini kwao na akashika njia kurudi nyumbani.
Alipitiliza kulala siku hiyo ilipita na hakutaka kabisa kula chakula kabisa. Asubuhi kulipokuwa kumekucha, kulikuwa kuna kelele za vilio kijijini hapo. Vijana 13 walikuwa wamekufa huko nyuma ya mlima. Kijana Ole pekee ndiye mtu ambaye alikuwa amefanikiwa kurudi nyumbani baada ya wenzake wote kufa. Wanakijiji wakiwa na hasira kali walimpiga mawe Ole mpaka akafa. Walimuona kama vile amewapeleka watoto wao kwenye kifo, alafu yeye amerudi akiwa salama kabisa. Pengine ungenisikiliza mpaka leo ungelikuwa uko hai. Ona, umekufa kifo kama cha mwizi wa ng'ombe. Siwezi kabisa kukulaumu sana, pengine hiyo ndio ilikuwa njia yako. Pumzika kwa amani Ole. Tutalikumbuka sana tabasamu adimu kabisa ambalo ulikuwa nalo machoni mwako. Mzee Mgango alipiga ishara ya msalaba kisha aliondoka kaburini hapo. Alikuwa mtu wa mwisho kabisa kuondoka kwenye kaburi la Ole. Kiza kilikuwa kimeshatanda tena. Wakati akirudi nyumbani nyuma alikuwa akifuatwa na kundi la watu. Hakutaka kugeuka nyuma maana alikuwa ametoka eneo la makaburini, hivyo aliogopa isije ikawa ni mizimu. Alipofika nyumbani kwake kuna mtu alijikoza nyuma yake. Hakugeuka mpaka mtu huyo alipokuwa ameita jina lake. Karibu nyumbani kwangu, nimekuona tu ukinifuata nyuma tangu nikiwa lipa mgongo kaburi. Unataka nini kwangu na watu wako? Aliuliza mzee Mgango huku akinyosha fimbo yake kumnyoshia mtu huyo. Jamaa hakuogopa bakora ya mzee huyo ila alitabasamu tu kisha alipiga hatua kadhaa na kumnongoneza. Nataka tuongee mimi na wewe tu, leta viti. Mtu huyo aliongea sauti nzito iliyoashiria kwamba alikuwa ni mvutaji mkubwa wa sigara. Kulikuwa kuna kiza majira hayo ya saa 2 usiku, hivyo ilikuwa ni ngumu kwa mtu huyo kuweza kuonekanika sura. Mzee Mgango aliingia ndani na kisha akatoka nje. Alikuta mtu yule kazungukwa na watu 6 wenye bunduki nzito mikononi mwao. Vipi, kuna usalama mzee mwenzangu? Ndio, leta tu viti hapa tuanze mazungumzo yetu. Mzee Mgango aliweka viti na walipokaa alionyesha ishara ya kuwafukuza wale watu wake ili wabaki peke yao. Naitwa Ladislausi, ni mmiliki wa lile eneo kule chini kule, sehemu ambayo wale vijana walikuja jana wakashindwa kurudi. Kilichonileta hapa ni makubaliano ambayo ninataka kuweka na wewe. Mzee Mgango alishtuka sana kusikia vile. Akili yake ilianza kuwaza ni makubaliano gani ambayo alikuwa anataka kufanya naye. Makubaliano gani ambayo anataka kufanya na mimi? Aliuliza mzee Mgango huku jicho likiwa limemtoka haswa. Ladislausi ambaye sisi tunamjua kama ndo yule omba omba, aliomba apewe bahasha. Msaidizi wake alimpatia na baada ya hapo akamkabidhi mzee Mgango hiyo bahasha. Pesa huonekana hata kizani mzee. Mzee Mgango mwenyewe alipofungua bahasha hiyo ya kaki alikutana na mabunda ya pesa. Moyo ulianza kumwenda kasi sana na mikono yake ikiwa inatetemeka tu kwa kuhofia kupewa pesa ambayo hakuwahi kabisa kuziona maishani mwake. Za nini hizi pesa? Unampa nani na unataka nini? Maswali yalimtoka mfululizo mdomoni mwake na kumfanya Ladislaus kucheka kicheko cha sauti kubwa sana. Za kwako. Ladislaus alijibu, na hapo mzee Mgango alidondoka na kupoteza fahamu kabisa. Pesa zilikuwa ni nyingi mno kiasi kwamba alijikuta amezimia kabisa. Basi tuache hapo twende kwa Bwana Samuel Eta. Akiwa amejipumzisha kwenye nyumba ambayo alikuwa amefikia lisi kabisa, mtu anagonga mlango huko nje. Alifikiria sana ni nani huyo. Alichukua bastola yake na kushika mkono wa kulia. Alisogea mlangoni na kufungua tu, ulipitishwa mkono mmoja mzito ukatua sawa sawa kwenye pua yake. Akarushwa na kujibamiza ukutani, bastola ikamtoka mkononi. Alipojaribu kujiweka sawa, alipigwa ngumi mbili nzito sana tumboni. Alinyanyuliwa, alipotaka kupigwa kichwa alikwepa na mtu huyo akapiga ukuta. Kilisikia kishindo kimoja hatari. Eta sasa aligundua kwamba asipopambana na mtu huyo anaweza kupoteza maisha. Alikaza mkono akampiga mbavuni. Kama asingelikuwa na mazoezi basi mbavu kadhaa zingeitika. Alirudi nyuma na kukunjuka teke moja kali iliyompata kifuani mtu huyo na kurudi nyuma. Eta alikimbilia bastola, lakini alipogeuka tu goti zito lilitoa kifuani mwake. Alipigwa ngumi mbili za uso akawa anaona nyota nyota tu. Alipotaka kupigwa nyingine alionyesha ishara ya kukubali yaishe na mtu huyo alimwachia. Nisamee brother, ni shida tu ndo ambazo zimenifanya mimi nikarudi tu kwenye hii kazi. Aliongea Eta huku akiwa anaweka bastola yake mezani. Anaonekana kwamba alikuwa anajuana kabisa na mtu huyo ambaye alishamtembezea kichapo tayari. Unakumbuka mara mwisho nilikwambiaje? Najua Jason, lakini nilikuwa kule Ufaransa nina madeni mengi sana. Kwa nilishindwa, so ilivyokuwa imekuja ofa ya kufanya kazi Tanzania, ilikuwa ni ngumu kabisa mimi kuikataa. Bado nilikwambia kwamba hutakiwi kuchukua uhai wa watu kwa sababu ya pesa.
Yaani unakuwa hauna tofauti kabisa yote na gaidi. Wewe na gaidi mnatofautiana nini sasa? Nisamee mzee. Na ndio maana nilikuwa naangalia utaratibu wa kuweza kumtoroka mzee Katambi tu niende hata Kongo kule, naweza kabisa kupata usafiri kwa bei che kidogo tu, alafu kurudi nchini Ufaransa. Da, sawa. Kwa hiyo una shida na pesa? Ndiyo sana yani. Yaani kama ikitokea nimelipa lile deni naweza kabisa hata kufanya kazi na wewe. Okay, unadaiwa kiasi gani? $50,000 na kampuni ya consult. Sawa, mimi nitalipa hiyo. Ila lazima ukubali kufanya kazi na mimi. Na kazi yenyewe itagharimu uhai ili kuweza kuikamilisha. Vipi, uko tayari? Bwana, hebu acha uduanzi, mimi nishatoa roho yangu tu mara kibao tu. Itakuwa hiyo kazi. Mimi nipo tayari kabisa bwana. Beba vitu vyako nifuate. Samuel Eta na Jason walikuwa wanafahamiana siku nyingi sana. Pengine ndo sababu haikumchukua siku nyingi sana kuweza kumpata mtu huyo. Alibeba kila kilicho chake akavunja simu ambayo alikuwa anafanya mawasiliano na mzee Katambi. Aliondoka na Jason. Sasa pesa ilimhamisha upande. Jason hakuwa na mashaka na kijana huyo, kwani alimjua namna alivyojua kujituma kwenye swala zima la kazi. Da, brother, zile ngumi unanipiga kama vile hunijui ndugu yangu. Aliongea Eta huku akiwa anajifuta damu zilizokuwa zinamtoka mdomoni kutokana na kupasuka kwa mdomo wake. Jason hakujibu chochote. Aliendesha gari huku akiwa anafikiria namna ya kuweza kuongea na mzee Mwenda Mseke jioni ya siku hiyo. Walifika nyumbani na Eta alikabidhiwa chumba chake tu ambacho kilikuwa na kila kitu ambacho angeweza kukihitaji kwa matumizi yake kasoro mwanamke tu. Jason, kuna kicheche mmoja hivi ambaye anasifika sana kuua viongozi wengi sana Afrika. Ameingia Tanzania muda si mrefu. Eta aliongea akimuonesha Jason taarifa hiyo kwenye simu yake. Jason alimtazama huyo dada, hakuwahi kabisa kumwona hata siku moja. Mbona mzuri namna hii? Kwa nini sasa anafanya hiyo kazi? Ah, kwani inayofanya kazi ni uzuri wake au roho yake? Ah, bado alitakiwa kuwa ndani tu aolewe. Hivi sasa ana miaka 32, kwa nini asiolewe? Ah, maswali yako magumu bwana. Mbona unafanya kazi na yule mtoto mzuri na haujamwacha aolewe? Basi aishe ndugu yangu. Afande Jedi hakuwepo siku hiyo, alikuwa ameenda nyumbani kwake kuangalia mazingira ya nyumba yake. Alipofika nyumbani alishangaa kuikuta gari ya Bwana Katambi ikiwa imepaki ndani. Alihisi kitu hivyo, alinyata na kuchungulia dirishani, alimwona akiwa yuko busy na laptop yake akitazama video huko mjini YouTube. Alisogea mlangoni akashusha pumzi, kisha alinyonga kitasa na kuingia ndani. Alipoingia ndani aligundua mzee Katambi hakuwa peke yake humo ndani. Vitu vilikuwa viko ovyo ovyo. Walikuwa wakipekua kila chumba kuangalia kama wanaweza wakakuta kitu chochote chenye kuashiria kuwa alikuwa na ushirikiano na Jason. Hawakuambulia chochote. Walimwambia mzee Katambi hakutaka kuongea chochote na mlembo huyo. Waliondoka na kumwacha akiwa anawatizama kwa jicho la husda. Alianza kupanga vitu vyake kimoja kimoja. Alipanga vitu vyake akikumbuka tabasamu la Jason. Hakika alikuwa ameukamata sana moyo wake. Ndugu yangu, mwanaume mpaka kawa chizi, bado tu umemng'ang'ania, sio bure ase. Mwanaume kakuroga huyo yani. Haujawahi kabisa kupenda, kwa hiyo acha tu nikuache tu uongee unachopenda tu, ila nakwambia kabisa swala la mapenzi ni jambo la moyo tu zaidi kuliko ubongo na maini. Yaani mwanaume kakufanya ndio umeacha kazi, umegombana na wazazi wako tu, umepoteza kila kitu shogangu. Aise, huko kupenda uchizi wa ndugu yangu. Basi kama unanisaidia, si unisaidie tu shogangu. Haya mambo ya shemeji yako hayaishi kila siku. We lazima niseme tu bwana, unatuaibisha wenzako, eh? Tunaogopa hata kukuzungumzia mbele za watu, yani umetuvua nguo sana rafiki zako. Sawa bana, nipe pesa hiyo basi, nataka tu niwahi. Si unajua kabisa kwamba nimemwacha peke yake. Ah, sawa. Haya, nisubiri. Dada huyo alikuwa na mpenzi wake wa siku nyingi ambaye kwa sasa hivi anapitia wakati mgumu sana. Alikuwa amechanganyikiwa. Akili hazikuwa ziko sawa. Familia yake yote, ndugu na marafiki zake wote walimkimbia na kumwacha peke yake. Lakini dada huyo alikuwa anaitwa Mwamvita. Alibaki naye. Walitofautiana kila kitu kuanzia dini, elimu mpaka hali ya kipato cha nyumbani, lakini yote hayo kwa Mwamvita yalikuwa ni mambo ya kawaida sana, hakujichosha nayo. Alimpenda sana mpenzi wake aliyekuwa anaitwa Dennis. Kuishi na mtu mwenye mapungufu ya akili kulimfanya kupoteza kazi ambayo alikuwa anaifanya kama mhasibu wa benki. Akiba ndogo ambayo ilikuwa imebaki ilikuwa imeisha, na ndio maana aliamua kwenda kuomba msaada kwa rafiki yake aliyekuwa anaitwa Deusi. Kodi ya nyumba ilikuwa imeisha, mahitaji ya ndani yalikuwa yameisha pia, hivyo alihitajika kupambana kuweka mambo sawa. Rafiki yake huyo wa damu hakuwa na iana, aliingia ndani na kutoka na kibunda cha pesa Alimkabidhi kiasi kikubwa cha pesa kuliko kile alichokuwa ameomba. Nashukuru sana, lakini mbona umezidisha? Mwamvita usijali. Wewe nenda nayo tu, kama unavyojua mimi na wewe ni kama ndugu, kwa hiyo sitataka kabisa hata unirudishie hizo pesa. Nashukuru sana ndugu yangu. Mungu atakuongezea tu pale ulipotoa. Mwamvita kaondoka nyumbani kwa shoga yake na kurudi nyumbani kwake. Alipitia supermarket na kununua vitu vya matumizi ya nyumbani, kisha alienda moja kwa moja nyumbani kwake. Huyo chizi wako sasa ameshavunja sahani nje, amejificha ndani. Na nakuona bibi wewe umebeba kabisa mavitu kibao, ila kodi yangu tu hata hutaki kunilipa. Mama mwenye nyumba Binyamwangi alimpokea na maneno kama kawaida ya Wazaramo. Haraka sana aliingia kwenye chumba alichokuwa amepanga na kumkuta Deusi akiwa amejificha chini ya uvungu. Baba, baba, hebu toka huko uvunguni, nimerudi babangu eh. Mwamvita aliita kwa upole sana na kumfanya Deusi atoke taratibu huko alikuwa amejificha. Alikuwa na sahani moja ya udongo ambayo aliivunja kwa bahati mbaya baada tu ya kula chakula alichopewa na dada mmoja wa jirani. Sister Amy, asante kwa msaada wako. Sahani nitakupatia jioni. Da, mdogo wangu usijali. Sisi ni binadamu tumeumbwa tu kusameheana eh. Dada usifanye hivyo. Sahani mimi nitakupa bana. Hey hey please usirudishe. Nitaogopa kumpa chakula shemeji yangu siku nyingine. Naomba sana usinirudishie. Ila kama kuna nguo nyingine ambayo mbadilishie tu please, zile za leo zimechafuka sana. Alikuwa anacheza na watoto kwenye matope hapo nje, basi kachafuka mno. Sawa dadangu, nitafanya hivyo. Nashukuru sana kwa msaada wako dadangu eh. Mwamvita alimaliza kuzungumza na dada huyo kisha aliingia tena chumbani kwake. Alimtizama mpenzi wake kisha akatabasamu na kumfanya Deusi pia tabasamu. Alipomuuliza ana njaa, alikataa kabisa na kuonesha ishara kwamba alikuwa amekula kwenye hiyo sahani ambayo iliyovunjika. Alimfunga taulo na kwenda kumwogesha, alimvalisha nguo safi na kumwambia kwamba asitoke humo ndani. Licha ya kwamba alikuwa ni punguani, lakini chochote alichokuwa anaambiwa na Mwamvita alikubali na kwenda kinyume. Alikuwa ni kama mtoto mdogo. Daktari, si ulisema kwamba utakuja kesho kumuona mgonjwa eh? Mwamvita alimpigia daktari mmoja ambaye alikuwa ni rafiki yake, walisoma pamoja kipindi fulani hivi, ili kujua kweli kama atakuja au hakuna matumaini. Ndio, nitakuja shosti kwa shemeji yangu, tena siwezi kabisa kukosa. Nashukuru sana Suzana. Mungu akubariki tu shoga yangu. Lakini si kuna matumaini kwa sasa eh? Matumaini yapo makubwa sana. Nadhani kwamba muda bado mchache tu sana kumbukumbu zake zitarudi. Da, aise nashukuru sana Suzana. Nakushukuru sana wewe. Mungu tu akupe kila unachokihitaji kwa moyo wako. Nawe pia shoga yangu. Mungu akutie nguvu zaidi kwenye magumu yote unayoyapitia hivi sasa. Asante sana Suzana. Basi kesho tutawasiliana tu utakapokuwa uko njiani kuja. Sawa shoga yangu. Mwamvita alikata simu na kuingia ndani. Alienda kugonga mlango wa chumba cha mama mwenye nyumba na kumpa kodi yake ya miezi 6 mingine. Bibi huyo wa Kizaramo alipiga vigelegele tu kwa nguvu na kumpamba Mwamvita kuwa ni mwanamke wa shoka. Mwamvita alitabasamu kama kawaida yake, alishazoea kufanya hivyo siku zote, na vile alijaliwa uzuri, basi alikuwa akitabasamu mpaka Deusi mwenyewe anajua kweli hiki kitu ni kizuri. Alienda chumbani kwake akapika ugali na samaki pamoja na matembele, walikaa kula yeye na mpenzi wake. Simu yake iliita na kama kawaida mida ya saa 2 usiku mpigaji alikuwa ni mama yake Bisi Kujua. Alipokea na kuweka sikioni. Mama aliongea kwa sauti ya chini kwa kuogopa mumewe kumsikia kama alikuwa akiongea. Ile pesa nimekutumia leo, kwa hiyo kesho ukatoe tu haraka kabla baba yako hajaanza kuniuliza maswali. Pesa ambayo aliyokuwa amenipa nimefanyia nini? Haya, asante bibi, sikujua wangu eh. Sawa, mwenzako anaendelea vipi? Yupo salama mama, daktari ameniambia kwamba siku si nyingi kumbukumbu zake zitarudi. Oh, sawa. Jumamosi nitakuja kuwaona. Babako atakuwa ameenda Dubai, hivyo nitapata nafasi ya kuja kuwaona. Sawa mama, karibu sana. Mama ni mama tu. Licha ya kuwa familia iliamua kumkataa, lakini mama alibakia upande wa mtoto wake na alikuwa anamsaidia kwa muda mrefu sasa. Baba yake hakutaka kabisa kusikia binti yake. Kwanza alikuwa na mabinti wengi. Mwamvita alikuwa amezama kwenye penzi la kijana ambaye walikutana tu kwa bahati mbaya tu Kariakoo baada ya gari yake kuharibika. Kipindi hicho dada huyo alikuwa anasoma huko nchini Saudi Arabia. Basi waligawana namba siku hiyo na ndipo ukaribu wao ulipoanza. Mwamvita alipozama alikuwa amezama mazima, japo mwanzo mwanzo Deusi alikuwa anahisi kama mwanamke huyo anaigiza kutokana na kuwa anatokea kwenye familia ya kitajiri. Mahusiano yao yalisogea na siku ya kwanza kwa Mwamvita kwenda geto kwa mshikaji ndio ilikuwa siku ambayo alipoteza usichana wake akiwa na miaka 22. Show ya siku hiyo ambayo ndio ilikuwa utambulisho wa Mwamvita kwenye ulimwengu wa mahaba, ulimbeba moja kwa moja na aliapa kabisa kutokumwacha Deusi kwa gharama yote ile. Basi alikuwa akienda na kurudi huko masomoni na mapenzi yao yakaendelea vile vile. Deusi alikuwa ni bodaboda pekee nchini mwenye demu mmoja. Maisha alienda kasi sana mpaka dada huyo alipohitimu masomo yake na kukataa kufanya kazi nchini Saudi Arabia na kuja kufanya kazi kwenye Benki Kuu ya Taifa. Baba yake alikasirika, lakini alipoona mwanae amepata kazi Benki Kuu basi hakuwa na pingamizi. Alimtafutia mchumba ambaye alikataliwa vibaya sana na familia nzima ilishangaa kitendo kama hicho, kwani Mwamvita alikuwa ndio binti mwenye nidhamu kuliko wote hapo nyumbani. Baba alitoa ruhusa kwa binti yake kumleta mtu wake nyumbani. Siku ambayo Deusi alipelekwa nyumbani kwa kina Mwamvita ndio ilikuwa siku ya mwisho kwa Mwamvita kuongea na familia yake. Babake alimshangaa kijana huyo. Kwanza alionekanika muhuni kwa kufuga dread zake kichwani, alikuwa amevaa kawaida sana. Mzee huyo mwenye pesa zinazotokana na kumiliki vituo vingi vya mafuta jijini Dar es Salaam alimkataa kata kata kijana huyo. Mimi na wewe kijana wote ni wanaume. Unatakiwa kumkataa mmoja kati yetu. Mimi baba yako au hicho kinyago chako hapo. Nakupa dakika 5 za kufikiria. Ukiendelea kulia tu haitasaidia mimi kukubali mwanangu uolewe na takataka kama hiyo. Mzee huyo aliongea kwa hasira na kuwafanya ndugu walioko kwenye kikao hicho kumuonea huruma sana Deusi. Alikuwa ameshaoga kauli nyingi za kejeli na dharau kutoka baba Mwamvita. Jamaa alikuwa ni kama amemwagiwa maji ya baridi, tena alikuwa ameenda peke yake, maskini wa Mungu. Familia yenye watu 24 yote ilikuwa ikimtazama kama mtu mmoja wa hadhi ya chini sana. Hebu ona huyu kijana, hana hata wazazi, anataka tu kuoa hapa kwangu. Kijana kama huyu anataka kuniita mimi baba mkwe. Huyu si kichaa huyu. Hana elimu, hana pesa, basi hata akili tu angekuwa nazo tu, lakini bado tu nazo pia hana. Jamani, hii takataka hii ikamue Mwamvita. Mtoto ana thamani zaidi ya milioni 100, afu nikampe mtu ambaye hata 100,000 halingani nayo. Dakika 2 zimebaki, nasubiri jibu lako. Uchague kati yangu na huyo mvuta bangi mwenzako. Mwamvita alipogeuka na kumtazama Deusi hakuonesha hata kukasirishwa na maneno hayo. Ndio kwanza tabasamu halikumtoka. Alikuwa akitukanwa tangu akiwa mtoto mdogo, hivyo maneno machafu kutoka kwenye kinywa kama cha mtu huyu zilikuwa ni kelele za chura tu kwenye maji. Tembo kama yeye hawezi kabisa kushindwa kunywa maji. Deusi alikuwa ni mpole, lakini ukweli na siri ya upole wake ulijificha ndani ya moyo wake tu. Muda umeisha sana, naomba uniambie kati yangu mimi na huyo kijana ambaye umepiga mpaka magoti ili tu nimkubalie, unachagua nani? Mwamvita alisikia maneno ya baba yake, alinyanyuka pale chini alipokuwa amepiga magoti na kujifuta machozi yake. Alimtazama mama yake kisha akatazama ndugu zake na wadogo zake wawili wa kike. Mwanangu, chaguo ni lako, na mimi kama mama yako, mimi kwa sasa hivi ni mwanamke mwenzako, naelewa kabisa kwamba wanawake namna tunavyoweza kuwapenda wanaume wale ambao wanakuwa wamegusa mioyo yetu. Naomba uchague upande ambao utaufanya moyo wako ukafanya ujisikie kuwa na raha. Dunia kila mtu anapambania furaha ya moyo wake. Wanaotafuta pesa wanatafuta furaha ya moyo wao, na hata wanaotafuta mapenzi wanatafuta watu ambao watawafariji pale watakapokuwa wamehisi upweke. Watu ambao wanakuwa reso ya kuweza kujifutia machozi na kugeuza uso wenye huzuni kuwa na tabasamu pana. Mimi nitakuwa na wewe kwa upande wowote ule ambao utaweza kuchagua, na wala sitakasirika iwapo kama utamkataa mume wangu na kumchagua mwanaume wa maisha yako. Huyu tayari ni hey, kimya. Mbona umeanza kumchagulia? Na sijakuruhusu kabisa uongee. Umeanza vipi kuongea? Muongeaji hapa ni mimi na binti yangu, wengine wote hapa mnatakiwa tu kuwa wasikilizaji kuanzia hapo mpaka wa kile kinyago pale. Maneno ya Mama Mwamvita yalikuwa ni mazito na yaliwagusa wanawake wote ambao walikuwa hapo, hata wanaume walihisi kitu ndani ya mioyo yao baada ya maneno ya mama huyo. Mwamvita alienda na kumshika mkono mama yake. Bisi kujua alitikisa kichwa kuashiria kwamba anamruhusu akaongea kile ambacho moyo wake umeamua. Miaka 24 sasa nakuita baba, lakini baada ya leo sitakuita baba tena. Nitakuita takataka, kinyago na kidubwana chenye maneno machafu. Kwako mtu mwenye pesa ndo mtu, lakini mtu maskini kwako ni takataka. Najua hapa kuna watu wangekupinga kama wangelikuwa na uwezo wa kuweza kujihudumia wenyewe, ila kwa kuwa familia zote hizi hapa zinakinga mkono kwako, basi wanakubali tu chochote kile wanachokuwa nakisema, hata kama kitakuwa ni kibaya namna gani. Pesa ulizonazo zinakufanya umuite binadamu mwenzako takataka.
Unawasema mpaka wazazi wake ambao wametangulia mbele za haki kwa sababu tu ya senti chache tu ulizonazo. Wewe ni Muislamu kweli au unavaa tu kanzu na kwenda msikitini? Sasa nimechagua kuishi kwenye shimo la takataka. Nataka upate funzo, pesa zako ni kwa ajili ya furaha yako na sio kwa watu wengine. Naondoka na hapa kwako sitarudi tena. Maneno ya Mwamvita alimfanya babake ajisi kama vile yuko ndotoni. Leo hii mtoto wake wa kwanza kabisa kamtukana na kumkana. Mama Mwamvita alipiga makofi na vigelegele kuashiria kupendezwa na uamuzi wa binti yake. Mwamvita aliondoka na kuiacha familia ikiwa haiamini kama dada huyo kamkana baba yake kwa sababu ya mwanaume wake. Ugomvi wa mama na Mwamvita uliwafanya watu wote kukimbia na kuacha watu wazima wayamalize. Siku zilipita na hatimaye jambo hilo lilipita, huku Mwamvita na baba yake wakiwa hawaongei wala hawakutaka kuonana kabisa. Mzee huyo siku moja alipoamka alimshirikisha rafiki yake mmoja hivi ambaye alimpa wazo la kikatili sana. Na wazo hilo Baba Mwamvita alichukua kama vile lilivyo na kulitengenezea mpango wa kuweza kumuua Deusi. Yaliandaliwa maroli mawili ambayo yalitakiwa kuweza kumkanyaga mpaka afe. Siku moja majira ya jioni, wakati Deusi akiwa ametoka kumpeleka mteja wake, alishangaa lori moja likiwa linakuja mbele yake na jingine nyuma yake kujaribu kuyakwepa, lakini moja likamkwangua na kumuyumbisha vibaya mno. Akarushwa na kwenda kujibamizwa kwenye nguzo ya matangazo yale makubwa ya barabarani, na hapo alipoteza fahamu hapo hapo. Yale malori yaliyofanya ukatili huo yaligongana uso kwa uso na madereva wote wawili walikufa papo hapo. Wasamaria wema walimbeba Deusi na kumpeleka hospitali. Alitibiwa na siku iliyofuata kuamka aliamka akiwa amepoteza kumbukumbu zake zote na alianza maisha upya kabisa kama punguani. Hicho ndicho kipindi ambacho Mwamvita alipoteza kazi yake pale BOT. Ufanisi wake wa kazi ulikuwa ni mdogo sana, hivyo alichoka kugombezwa na mabosi, akaamua kuacha kazi na kumhudumia Deusi ambaye alikuwa amechanganyikiwa. Malipo ni hapa hapa duniani. Endelea kunisikiliza, nitakujuza tu zaidi. Mwamvita alianza kuishi maisha ya tabu baada ya akiba yake kumuisha, lakini hakukata tamaa. Na hayo ndio alikuwa ni maisha yake kipindi chote mpaka leo, miezi zaidi ya 10 na sasa Deusi akiwa yupo kwenye hali hiyo. Baada tu ya kula chakula walilala wakiwa wamekumbatiana kama kawaida yao. Asubuhi kulikucha na mapema sana, Mwamvita aliwahi kwenda benki kutoa pesa. Mida ya saa 4 hivi alikuwa amesharudi na rafiki yake aliyekuwa anaitwa Susan. Alifika nyumbani hapo ili kuja kumpima shemeji yake. Deusi alishamzoea dada huyo na alipokuwa anakuja basi alikuwa akienda kumkumbatia kwa furaha. Baada ya kumpima alionyesha kushangaa zaidi na vipimo. Hali imekuwa mbaya zaidi ya pale mwanzo. Ila wanasema kwamba ukiona kwamba mgonjwa wa namna hii kumbukumbu zake zilikuwa zipo kwenye level fulani, alafu ghafla zikashuka kiasi hiki, basi jua kabisa kwamba atapona ndani ya wiki moja. Kwa hiyo hizi hapa ni taarifa nzuri zaidi nao, ambapo ongeza idadi tu ya simu ambazo utakazokuwa unanipigia kwa siku. Na asante sana Susan. Tumepambana sana mpaka hapa tulipofikia. Ni kweli. Hebu ngoja mimi niwahi kazini, mambo zaidi tutaongea tu siku kwenye simu. Sawa Susan. Nenda salama. Susan aliondoka na kuacha mtu na mwenza wake tu wakiwa wanatazamana. Susan akiwa kwenye gari yake kuna kitu alikuwa anakiwaza alichokamwambia na Deusi. Shemeji, nimeshapona. Lakini tusimwambie kwanza rafiki yako, tunaweza kabisa kumpa mshtuko mkubwa. Ila mwisho wa wiki tutamwambia. Hayo yalikuwa ni maneno ya Deusi. Alishuka kwenye gari lake na kuingia kazini. Siku zilienda kasi sana, hatimaye siku ya kumwambia Mwamvita ilifika. Susan alimpigia simu rafiki yake na safari ya kwenda kwake ilianza. Alipofika alianza kumpima Deusi. Mwamvita aliaga kwamba anakwenda sokoni mara moja. Huku nyuma alianza kufanya maandalizi ya kuja kumwambia Mwamvita hali ya jamaa yake kwamba iko sawa. Walikaa kusubiri, muda ukaanza kwenda. Dakika, saa, hatimaye masaa ikawa usiku. Walishtuka wakatoka nje kuanza kumtafuta Mwamvita. Walienda ukuta maeneo ya sokoni, bado watu walikuwa wanashangaa namna Mwamvita alivyokuwa ametekwa na watu wasiojulikana. Deusi alikuwa kama yuko ndotoni hivi. Siku aliyokuwa amepanga kumwambia mke wake kuwa alikuwa amepona, na ndio siku ambayo Mwamvita alipopotea tu na hakufanikiwa kumuona tena. Wiki ilipita, mwezi ukapita, ukawa mwaka, hatimaye miaka ilipita, na haya yote aliyakumbuka Afande Jedi baada ya kukaa kwenye kiti na kutazama kwenye picha ya Jason ambayo alimpiga kwa siri sana. Kwa sasa alielewa kwa nini Mwamvita alimpenda kiasi kile Deusi. Alitoka ndani na kwenda mpaka mitaa ya Karume.
Hapo alimkuta Deusi ambaye alikuwa akiishi kwa kujificha tu, kumkimbia Baba Mwamvita ambaye kila siku alikuwa anamtafuta ili ataje alipo mwanae. Da, kwa hiyo mpaka leo haujajua kabisa yuko wapi? Hilo swali hata mimi waga najiuliza tu nikilala, ila sijawahi kabisa kuipa nafasi ya akili iamini tu kwamba Mwamvita alikufa. Angekufa lazima ungejua tu shemeji yangu. Ah, kwa hakika ise, imekuwaje, mbona umenitafuta tena? No, kuna mambo ambayo nilikumbuka tu basi nikaamua tu nikutafute. Nikuone tu shemeji yangu, ni miaka mingi sana imepita. Ya, hatujaonana kwa mwaka wa 5 sasa eti. Ona sasa, hata kama mtoto anakuwa amekuwa na ameanza shule kabisa. Sawa, kwa hiyo unaenda wapi nikupeleke au uko na gari? Ah, nipo na gari shemeji. Haya poa, siku nyingine basi ukija utanikuta hapa hapa. Afande Jeti aliondoka na kumwacha Deusi kwenye kijiwe cha bodaboda hapo. Aliamini binadamu hasa mwanaume ana moyo wa kweli. Ukimtazama machoni Deusi huwezi kabisa kugundua kama ana maumivu ndani ya moyo wake, lakini alificha kila kitu kwenye tabasamu lake. Mpaka leo Mwamvita haikujulikana amepotelea wapi. Wazazi wake wenyewe tayari walishakata tamaa kabisa kumtafuta mtoto wao. Alifika nyumbani kwa Jason usiku mida ya saa 2. Alikuta nyumba ikiwa ipo kimya sana. Alikutana na Eta ambaye alikuwa yuko mezani akipata chakula. Waliongea machache sana. Eta alimwambia kwamba huko nyuma maongezi yalikuwa yanaendelea kati ya mzee Mwenda Mseke na Jason. Nyuma ya nyumba hiyo, juu ya viti viwili, mzee Mwenda Mseke alikuwa amekuja kumchukua mtoto wake kwa Jason, kwanza kuamini kama kijana mdogo kama huyu ameweza kumkamata binti yake. Una uzoefu wa muda gani kwenye hii kazi? Aliuliza mzee Mwenda Mseke huku akizima sigara yake na kuweka kwenye koti la suti yake. Kwa nini unauliza hivyo mzee? Anakuwa na kijana mdogo lakini umefanya kazi kubwa ambayo imewashinda sana watu wengi. Ah, nadhani ni kitu cha kujituma tu na hakuna kitu kingine. Sawa. Ila unapata kumchunguza ombaomba, inabidi na wewe pia ukubali kuwa ombaomba. Kwanza unatakiwa umjue mtu huyu nje ndani, la sivyo utaumia vibaya sana na utapotezwa kabla hata haujasogea hatua moja mbele. Nachotaka mimi kwamba nipe mambo machache ambayo natakiwa kuweza kuyajua kabla sijaenda kumtafuta huko chimbo alikojificha. Sawa, jina lake halisi anaitwa Sadiki Kandonga. Alizaliwa huko Sumbawanga. Babake alioa wake watatu na mke wa tatu ndo alikuwa mama yake Sadiki Kandonga. Mzee huyo alikuwa ni mwalimu wa shule ya msingi. Kipato kidogo cha mzee huyo kilisababisha familia hiyo kuishi maisha magumu sana. Sadiki akiwa na miaka 12 baba yake alifariki na kuiacha familia yao ikiwa haina mbele wala nyuma. Maisha nyumbani kwao yalikuwa ni magumu sana. Miaka miwili mbele mama yake alifariki dunia baada tu ya kukosa shilingi 2000 ya matibabu na dawa. Aliendelea kukomaa tu nyumbani hapo hapo hivyo, mwisho alishindwa kabisa na kukimbilia jijini Mbeya. Alipoingia jijini hilo, maisha yalikuwa ni magumu sana. Alijaribu kupambana apate chochote lakini hakufanikiwa. Mwisho alidondokea mikononi mwa Bwana Duncan, mzungu huyo mwenye uraia wa Hungary. Maisha ya Sadiki yalibadilika ghafla. Anaanza kunukia pesa tangu hapo. Mzungu huyo alikuwa akitengeneza pesa nyingi sana kupitia wizi wa mtandaoni. Alianza kumfundisha taratibu taratibu tu, kwani Sadiki hakuwa na elimu yoyote ile. Hivyo ilimchukua muda mrefu sana akiwa ni kama mwanafunzi. Baada ya kujifunza tu alianza kwa kuibia chama cha walimu pesa zote walizokuwa nazo kama akiba. Ilikuwa ni habari kubwa sana hapa mjini, kwani ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa kwa watu kuibiwa kiasi kikubwa cha pesa kwa njia ya mtandao. Waliiba lakini hawakujua namna ya kuweza kujilinda, hivyo walishindwa hata kuipata pesa yenyewe. Pesa ilienda mikononi mwa watu wachache ambao walikuwa wajanja wa mjini. Walitorokea nchini Hungary ambako ndiko kulikuwa nyumbani kwa kina yule mzungu. Aliishi huko wakizibia kampuni pamoja na watu wenye akaunti zao zilizokuwa zimeshiba. Sadiki alikuwa ni mjanja. Alijiunga na kundi ambalo sikufanikiwa kulijua, ila lilikuwa linapatikana nchini Slovenia. Hivyo alimtoroka Duncan na kumwacha peke yake. Duncan alikutwa akiwa amekufa kwenye mitaa ya Budapest mwaka mmoja mbele baada tu ya kuiba pesa na kujulikana. Walipomkamata hawakutaka hata kumpeleka polisi, walimuua tu wenyewe. Huko alikokuwa ameenda Sadiki lilikuwa ni kundi la kigaidi na sio wezi kama ambavyo alivyokuwa Duncan. Basi huko ndiko alikotengenezwa omba omba huyu. Mipango yote ilianzia kule na inatarajiwa kutimia miezi michache ijayo, na hakuna ambaye anaweza kabisa kuwazuia. Alianza kupewa mafunzo kuanzia kujilinda mpaka ya kupambana. Miaka miwili ilitosha kabisa kumfanya awe kamili kabisa.
Alitafuta daktari msomi aliyekuwa anaitwa Ladislaus Ngowi, na huyo alitumika ni kama chambo tu. Aliuliwa na sura yake akaja nayo yeye Tanzania. Kwa kuwa alikuwa ni daktari mkubwa sana bwana Ladislaus Ngowi, basi alipofika tu alitakiwa kuweza kufanya upasuaji wa mtoto mmoja ambaye alikuwa na bonge moja la damu kichwani mwake. Kupitia mawasiliano ya siri sana alifanikiwa kuweza kuifanya upasuaji huo na kuingia kwenye vichwa vya magazeti asubuhi ya siku iliyokuwa inafuata. Aliitwa mpaka Ikulu na kupewa pongezi na Mheshimiwa Rais. Alikataa kabisa kufanya kazi kwenye hospitali yoyote ile Bongo, na badala yake akaanzisha kampuni kisirisiri ambayo ndio hiyo inayoitwa Orienti. Akiwa kama mtu aliyekuwa ametumwa kufanikisha misheni kamili na wenzake, aliondoka na kuiacha kampuni kwa rafiki yake na kwenda kuwa ombaomba pale SALENDA. Watu hao wote ambao walikuwa marafiki zake, hawa sio marafiki zake Sadiki, ila hawa ni marafiki wa Ladislaus Ngowi, yule daktari ambaye aliyefariki kule Ulaya. Na ukumbusha tu kwamba Sadiki alimuoa mpaka mchumba wa Ladislaus na kuishi naye kama mke wake kabisa, wakapata watoto watatu. Kwa familia yake, maisha yake yalikuwa ni asiri kubwa sana. Hakuna ambaye alikuwa anamjua mtu huyu ni nani haswa. Mimi pia licha ya kumjua sana, lakini sijawahi kuiona picha yake yenye sura yake, na ndio maana mpaka leo hii anabaki kuwa mtu asiyejulikana. Nilijaribu mpaka kwenda kwao huko Sumbawanga kuwaomba ndugu zake, sikukuta ndugu yake hata mmoja, na hata ambao walikuwepo walikataa kabisa kumjua mtu huyo. Mbona ni hatari sana hii, sio kidogo. Kila mwaka uwaga anabadilishwa tu walinzi wa kumlinda, na wengi wanakuja kama watalii tu, na mwisho wa siku wanapotelea huko huko alikojificha hivi sasa. Kwa hiyo mpango wake ni nini haswa? Mpango wa hilo kundi mpaka limemleta huku ilikuwa ni kuweza kuzipata pesa zote za hii nchi. Miaka 15 kama ombaomba tu alikuwa anafanya nini cha maana labda? Miaka hiyo yote aliitumia kuweza kuchunguza benki ya Tanzania, na alifanikiwa mara kibao kabisa kuingia mle ndani, na mpaka sasa hivi tunaongea, yani kuibia ile benki kwake ni swala la muda tu. Vipi, bado ile kundi yupo nalo tu au kuna kilichotokea? Inasemekana kwamba alishawageuka na kila mtu anayemtuma kuja kukagua kazi waga anamuua tu, mpaka wameamua kabisa kuacha tu waone kwamba kama ataweza tu kufanya kazi peke yake. Ha? Ya. Ila walinzi alionao wewe, hata kama una uwezo kiasi gani, huwezi kabisa kumpita hata mmoja. Na kama itatokea atagundua kwamba unamfuatilia, basi anaweza akakutumia tu mapacha wa kifo. Hao ni wadadawa wawili ambao wakipewa picha tu na jina la mtu huwaga anahesabu kwamba huyo mtu ameshakufa. Yaani hafikiri kabisa kuhusu huyo mtu. Sawa. Ila sitaacha kumsimamisha mtu huyo. Labda tu nisiwe hai, ila sitakubali mtu huyu kufanya ujinga kama huu na watu wanafumba tu macho. Nimemaliza mimi, nipe mwanangu niondoke. Kama wewe utaweza kumfuatilia tu mtu huyo, basi jua kabisa kwamba umechagua kifo na sio maisha tena. Mzee Mwenda Mseke alinyanyuka na kuondoka hapo, akimwacha Jason akiwa anamtazama mzee huyo ambaye aliwasha sigara na kumfuata mtoto wake akaondoka na walinzi wake. Nitaweza tu. Hakuna mtu akuweza kunirudisha nyuma mimi. Mimi ni chuma haswa, hakuna mtu wa kucheza na mimi. Jason alijisemea kimoyomoyo, na baada ya hapo aliingia ndani kwenda kufanya mambo yake. Sasa hivi alikuwa ameshalewa na hakuna mtu aliyekuwa anamjua mzee Ladislaus zaidi yake tu na mzee Mwenda Mseke. Mapambano yataanza muda wote kuanzia sasa. Umeona bwana? Kill them all. Aliongea mzee Mwenda Mseke akimaanisha waue wote, huku akifukia kipisi cha sigara yake kubwa ambacho kilikuwa kimebaki. Wanaume wawili waliokuwa wameshiba walishuka kwenye gari wakiwa na bunduki mikononi. Walimshambulia mlinzi ambaye alikuwa anahangaika kuweza kufunga geti la nyumba ya Jason, lakini safari yao haikufika kokote. Vichwa vyao vilikuwa ni mali ya mtaalamu Eta. Alitoboa vichwa kwa risasi nzito kutoka kwenye bunduki yake ya masafa marefu. Dereva wa gari ya mzee Mwenda Mseke aligeuza gari ili kuiondoa haraka sana. Eta alikuwa sio mtu wa mchezo mchezo, alipasua taili zote za gari hiyo kwa mara moja tu. Alipiga kwenye kioo lakini ilidunda, akagundua kwamba gari hiyo ilikuwa na kilinda risasi. Alipiga kwenye bodi, mambo yakawa ni yale yale vile vile. Jason alitoka ndani kwa kasi na kwenda mpaka ilipokuwepo hiyo gari. Aligonga kioo. Alihitaji kuongea na mtu huyo aliyemwacha aende, lakini ghafla alitaka kufanya kitu tofauti kwa sababu yao. Watu wako wameua mtoto wa mtu asiyekuwa na hatia. Unadhani kwamba adhabu gani unastahili wewe?
Aliuliza Jason akionekanika kuwa na hasira isiyokuwa na kifani. Mzee Mwenda Mseke ambaye jeuli ilikuwa imemjaa bila kujua alikuwa amesimama karibu na kifo, alicheka kwa dharau, kisha akamwambia mtoto wake wa kike kwamba ashuke, akamshikisha adabu Jason. Iwapo utampiga huyo akalala chini, basi nitakubali adhabu yoyote ile kutoka kwako. Kwa sasa hivi siwezi kabisa kuongea na mtu mdogo kama wewe. Sijakuelewa. Yaani nipigane na mwanamke mimi? Oho, kama utaweza basi utakuwa ni mwanaume. What the Jason bwana aliona amedharaulika mno. Alimchoma sindano mzee Mwenda Mseke na kumfanya mzee huyo kupiga kelele sana. Una dakika 5 tu za kuletea uhai babako, la sivyo naye atakufa kama alivyokufa mlinzi wangu. Yule dada hakujibu chochote kile, alianza kupeleka ngumi mfululizo. Kila alipokuwa anajaribu kuzuia ngumi hizo, mambo yalikuwa yanazidi kuwa mazito. Mtoto wa kike alikuwa ni mwepesi, lakini ana ngumi nzito mno. Ngumi mbili ambazo zilitoa kwenye uso wa Jason zilitosha kabisa kumkumbusha kwamba alikuwa anapigana na mtu aliyekuwa ameiva na sio mrembo kama ambavyo alikuwa anaonekana. Alitupa jicho eneo ambalo kama amejificha Eta, alimuona akiwa standby kabisa. Alinyosha vidole vitatu kuashiria kwamba ashushe bunduki yake chini. Jason alitaka kumuonyesha mtoto wa kike kwamba alikuwa bado mdogo sana kwake kwenye ulimwengu wa mapigano. Alifua shati lake na kulitupa pembeni. Alinyosha mwili wake na kushusha pumzi. Kwa hiyo nadhani ukilivua shati ndo ukanionyesha hicho kidali chako tu mimi ndo ambao nitakuogopa. Yaani leo utavua mpaka suruali. Iya! Dada alikuja na kasi kweli kweli, akachanua msamba na kuzunguka teke la nguvu kweli kweli ambalo lilitoa moja kwa moja shingoni mwa Jason, lilimbenua na akabenuka sarakasi na kutua chini kama gunia. Yaani hakuelewa ni vipi dada huyo aliweza kujifyatua tu hewani namna ile. Aliona nyota nyota na kile kiza, basi alihisi nyota zilikuwa ziko nyingi sana. Yaani kwa uwezo huu ndo nataka kumtafuta omba omba. Hapo unakitafuta kifo. Ni heri kabisa kama ungerudi ukajiweka sawa, alafu ukirudi Bongo jitahidi sana utafute tajiri umlinde, lakini ukiendelea kumtafuta basi waliokutuma watapoteza pesa na watapoteza mtu pia. Maneno haya Jason aliyasikiliza akiwa yuko chini. Alihisi maumivu makali shingoni. Kila alipokuwa anataka kugeuza shingo yake alihisi kama vile alikuwa amepachikwa gogo zito shingoni. Haya maji anayotaka kuyaoga mtoto wa kike, mbona ni maji ya shingo? Kiasi fulani nimemuelewa na nilitamani sana baki hai baba yake tu atakapokufa, lakini sidhani kama ni mtu safi huyu. Tena inawezekana kabisa ni nyoka ambaye ameshagonga watu wengi sana wakafa. Sasa leo namtandika kichwani. Jason alinyanyuka akilazimisha shingo yake kunyooka. Alipata maumivu makali mpaka kauma meno yake. Yule mtoto wa kike alicheka kuona mwanaume akigugumia kwa maumivu ya teke aliyokuwa amempiga. Natamani uendelee kuishi. Sitaki nikate ua ambalo hata mimi mwenyewe linanipendeza sana kulitazama. Wewe ni mzuri sana. Na kama isingelikuwa nipo kwenye kazi basi ningempa posa babako nikuoe. Yaani kama nitakuangusha chini na roho yako ikaacha mwili chini ya kiza hiki, basi naweza kabisa nikachukua muda mrefu sana kuweza kusahau. Hebu naomba kimbia, umwache hapa mzee wako na usirudi tena. Jason aliongea kwa kipukuta vumbi shati lake. Yaani umeshindwa kunipiga, unataka kuniambia eti nikimbie? Hivi nadhani kwamba mimi sijui kama ni mzuri? Unachotakiwa kufanya hapa ni kupambana na mimi na wala sio kuanza kuniambia eti nikimbie. Kama wewe mwanaume njoo hapa basi tupambane na sio unaimba tu tarabu hapa kama halijakopa bwana. Mama Zuchu. Jason hakuwa na namna. Alimrushia shati lake pana. Lilipanguliwa na mguu na ule mguu uliobaki chini ulikuwa ni mali yake. Aliluka kama Ramosi anavyocheza rafu kule. Mguu ulivunjika kwenye goti, anabuduzika nao mpaka chini ya uvungu wa gari. Yule binti alijibamiza kwenye gari, kama yasingelikuwa maumivu basi angepoteza kabisa fahamu. Ai, nakufa, nakufa mimi, nakufa. Ah, mguu wangu jamani, nakufa mimi. Mfupa wa goti ulitokeza nje ya ngozi. Maumivu aliyokuwa anayapata yalikuwa ni ya matokeo ya kiburi chake. Alitamani kufukia kichwa chake kwenye barabara hiyo ya lami, lakini isingewezekana kabisa. Watanzania wengi hawajui kutumia nafasi inayokuwa inapatikana. Ni wachache sana ambao wanafanya hapo hapo inapotokea. Hivi kwa jinsi mifupa yako ilivyo laini hivyo, unaweza kweli kabisa kuniambia kwamba mtu kama mimi nipambane na wewe? Kama mimi ndo ambaye ningekuwa nimekupiga ile teke la shingoni, basi ungelikuwa umeshakufa au umeparalizi mwili mzima. Ila sasa utakaa ndani kuugusa tu mguu wako, na babako pia sijamchoma sindano ya sumu, ila nimemchoma sindano ambayo itamzoofisha tu mwili wake wote. Ila kama atahitaji kupona, utamleta aniambie siri zote ambazo amenificha.
Nisaidie basi, nitakwambia mimi. No, nataka yeye mwenyewe. Baba yangu ni memba wa kundi la Orientation War. Kauli hiyo ilimfanya Jason arudishe umakini kwa mtoto wa kike huyo, lakini kabla hajaongea kingine chochote, dada huyo alichapwa risasi ya kichwa. Alipotazama kulia na kushoto hakumuona mtu. Ilitokea pikipiki kwa mbali ikiwa na kasi kweli kweli na mtu aliyekuwa ameshika bunduki. Alimiminia risasi nyingi sana Jason akiwa amezubaa ambazo zilimdondosha kwenda chini. Mtu huyo alishuka kwenye pikipiki na kumchukua mzee Mwenda Mseke akatembea naye mbele. Huu ni usiku mzito na mgumu zaidi kusahaulika kwenye kichwa cha Jason, na mambo haya alikuwa akiyakumbuka akiwa yupo kitandani, bado hawezi hata kuamka. Pembeni yake alikuwa amekaa Jed akiwa amejifunika blanketi zito kujikinga na baridi kali kweli kweli ya ndani ya chumba hicho. Hii ilionyesha dhahiri walikuwa hawapo Dar es Salaam. Jed, tuko wapi hapa? Aliuliza Jason kwa akiwa anapapasa tumboni. Alikuwa na mishono mingi sana ya risasi alizokuwa amepigwa. Pumzika kwanza, ukipona nitakusimulia kila kitu. Jed, nakuuliza tuko wapi hapa? Jason alikaza tumbo na kutoa sauti kubwa kidogo na kumfanya Jedi ashtuke kutoka kwenye mawazo yake. Jason baby, bado hujapona, pumzika baba. Ukiwa sawa tutaongea tu yote haya. Jason hakuwa na jinsi, kwani kadri alivyokuwa anazidi kuongea tu ndivyo alivyokuwa anazidi kupata maumivu. Alikaa kimya na siku ilipita. Siku ilipita na asubuhi ya siku inayofuata walifanikiwa kuweza kuonana na daktari ambaye alikuwa anampa matibabu ndani ya nyumba hiyo. Hello Mr. Jason. I'm glad today you are okay and I can talk to you. Glory to God did it again. Akimaanisha habari bwana Jason. Na furaha leo umeamka na nitaweza kuongea na wewe. Ahimidiwe Baba Mungu wa mbinguni, ametenda tena maajabu yake. Thank you doctor. Where am I? Where am I now? Akisema asante daktari, niko wapi sasa hivi? You are in Harare, Zimbabwe. Akimaanisha upo jijini Harare, Zimbabwe. How did I get in Zimbabwe? And please tell me doctor, I need to know. Akimaanisha nifikaje Zimbabwe? Mbo naomba niambie tu daktari, nahitaji kujua hilo swala. It has been a long story and for you to survive till today. Let's kneel down and pray to the Lord for what the miracle he did to your life. Akimaanisha ni hadithi ndefu, ila itoshe tu kusema kwamba asante Mungu awe kuwa hai mpaka leo. Kwa hakika ametenda maajabu yake kwenye maisha yako. Tupige magoti na tumshukuru Mungu kwa kile alichokitenda kwenye maisha yako. God is always by my side. That's why I pray to him every day to say thanks and beg for his blessing in my life. Akimaanisha kwamba Mungu siku zote yuko upande wangu, na ndio maana waga nasali na kumshukuru kwa baraka alizokuwa amenipatia na anazoendelea kunipa kwenye maisha yangu. Okay, rest now. We can talk later. Akimaanisha kwamba sawa, pumzika sasa, tutaongea baadaye. Daktari alitoka na kumwacha Jason pale alipokuwa amelala kwenye kitanda chake. Aliminya kitufe kimoja cha pembeni ya kitanda, kilinyanyuka kiasi fulani hivi. Kupitia dirishani aliweza kuona wanyamapori nje, aliweza kuona pundamilia na swala wakiwa wanapita pita. Pembezoni yake kulikuwa na kahawa ya moto ilitoa mvuke na harufu nzuri sana iliyovutia pua za Jason. Orientation War. Neno hilo lilimtoka mdomoni mwake, kisha alichukua kikombe cha kahawa na kuikata kwa dakika mbili. Muda ulivyozidi kwenda nje, aliweza kuona magari ya watalii yakiwa yanapita, na hapo alijua moja kwa moja alikuwa hapo kwenye hifadhi ya wanyama. Mukuvisi Woodland. Aliongea kwa sauti na kutaka kukaa, lakini alishindwa. Bado kiuno chake kilikuwa na maumivu makali ambayo asingeweza kuyahimili iwapo kama angetaka kulazimisha kukaa. Hilo ni jina la mbuga moja hivi ndogo ya wanyama iliyopo katikati ya jiji la Harare nchini Zimbabwe, ikitumika kama sehemu nzuri ya mapumziko kwa watu wenye vijisenti kidogo. Hapo ndipo tulipo Jason. Umejuaje hii mbuga na wewe ni mara ya kwanza kabisa kuja Zimbabwe? Aliuliza Jedi akimuongezea kahawa Jason ambaye alishindwa hata kugeuza shingo yake kumwona Jedi aliyekuwa amesimama mlangoni kwa muda mrefu. Oh, wakati nipo Marekani nilikuwa na rafiki yangu ambaye alikuwa ni Mzimbabwe. Basi kuna siku alinisimulia hadithi kuhusu hii hapa mbuga. Oh, sawa. Kumbe umesoma Marekani? Nchi nyingi sana na vitu tofauti tofauti pia. Kwa mfano umesoma kipi na kipi? Mfumo wa damu mwilini mwa binadamu na matumizi ya sumu hatarishi zaidi mwilini mwa kiumbe hai chochote kile. Oh, sawa. Pumzika basi, tutaongea baadaye. Okay, nikuulize kitu? Ndio, niulize baby. Vipi kazi yako sasa na upo huko Zimbabwe? Kazi nilishagaacha na natafutwa mpaka leo hii. Kwa nini uliacha kazi? Hiyo ni kesi nyingine tutaongea ukishapata nafuu. Jedi alibamiza mlango na kutoka ndani ya chumba hicho, kwani kilikuwa na ubaridi sana. Ilitaka moyo sana kukaa muda mrefu ndani ya chumba hicho.
Alikiweza Jackson peke yake. Jackson bado alikuwa anajiuliza ilikuwaje mpaka akajikuta yuko nchi za watu. Tukitoka hapo tunaenda ndani ya chumba kimoja hivi cha hadhi kidogo. Kuna kijana mmoja mwenye mwili wa mazoezi alikuwa akipiga push-ups kwa dakika 30 sasa. Alipoona mwili upo sawa, aliingia bafuni akajimwagia maji kisha akaenda chumbani kwake na kulisogelea kabati la nguo. Alitoa kaunda suti moja nyeusi kisha akachomoa viatu vya rangi ya kahawia. Alivitazama vizuri kabisa, viatu vilikuwa vinang'ara kutokana na ubora wa shoe shine ambaye alikuwa amepewa hiyo kazi ya kuhakikisha kiatu kinakuwa kipo kwenye mazingira mazuri. Alitupia suti yake mwilini kisha akavaa na kile kiatu. Alivuta miwani kutoka kwenye drawer moja hivi ya kabati lake akaivaa, na aliposogea kwenye kioo alijiona kwamba amependeza kupita maelezo. Perfume ya gharama alichukua na kujipulizia kwa dakika kama 2 hivi. Hakika alipendeza na alikuwa ananukia mno. Alitoka kwa mwendo wa taratibu kabisa akaenda mpaka lilipokuwepo gari lake aina ya Verosa. Aliingia ndani ya gari kisha alitoka. Alikuwa na mkutano saa 7 mchana na mtu mmoja ambaye alikuwa hajulikani. Aliendesha gari mpaka kwenye hoteli ambayo ilikuwa inaitwa Raha Leo. Ilikuwa ni hoteli maarufu sana jijini Dar es Salaam kutokana na kuwa na starehe zote. Humo ndani kulikuwa na huduma zote za hadhi za juu za hoteli ya kimataifa. Kulikuwa kuna michezo ya kamari na dangulo kubwa la watu wazuri ambao walikuwa wakijiuza tu, likijulikana kama Songoro Dovya. Dangulo hilo liliongozwa na mama mmoja mwenye pesa nyingi ambaye alijulikanika kwa jina moja tu, Cecilia. Warembo wote waliokuwa wanafanya kazi ndani ya dangulo hilo walikuwa wako chini ya mama huyo. Watu wengi wenye pesa na wenye vyeo serikalini walikuwa na namba za mama huyo. Kila walipokuwa wanahitaji mwanamke wa kupumzika naye tu, basi simu ilikuwa ni moja tu kwenda kwa mama huyo. Wapo ambao walikuwa ni watu wazima nyumbani wameacha wake zao na watoto wakubwa tu, ila walipenda sana kwenda Songoro Dovya kupata damu changa kwa Cecilia. Huko ni kama chimbo, yaani hamna mchana wala usiku. Muda wote inatendeka dhambi tu. Hakunaga mtu ambaye ana pesa ya kuchungulia anaruhusiwa kabisa kuingia huko. Yaani kulikuwa na ulinzi mkali sana. Vyombo vya usalama vilikuwa vinapiga pesa za kutosha chini chini tu kutoka kwa Cecilia. Biashara haramu asilimia kubwa zilipangwa na kufanyikwa huko Songoro Dovya. Sio jeshi la polisi wala usalama wa taifa ambao hawakujua kinachoendelea ndani ya hoteli hiyo, ila kila walipokuwa naenda walifumbwa mdomo kwa pesa, na walipotoka humo ndani walichokiona kilikuwa ni siri ya midomo yao. Hiyo ndio Dar es Salaam. Wakati wewe unakosa buku la kupata unga, nusu familia ikasonga ugali na kula na fungu la samaki, kuna sehemu pesa inachezewa kama karatasi. Basi kijana yule alipofika mlangoni alitoa karatasi yenye kibali cha yeye kuingia ndani ya dangulo hilo. Walinzi walipitisha kifaa hicho maalum na kikathibitisha kilikuwa ni kibali cha kweli. Waliingiza namba ambazo ilitumika kuweza kufungua mlango huu wa kisasa. Baada ya kufungua, aliingia ndani. Alishangaa ilikuwa ni saa 9 alasiri, lakini ndani ya dangulo hilo kulikuwa na kiza na taa za rangi rangi tu hivi zilikuwa zinawaka. Wanawake waliovalia nusu uchi ndio ambao walikuwa wahudumu ndani ya dangulo hilo. Kelele za mziki mzito zilitosha kabisa kuziba masikio yake, hata mtu angemuita basi asingeliweza kabisa kumsikia. Kwake kila alichokuwa anakiona humo ndani kilikuwa ni kigeni. Watu walikuwa wako bize kucheza kamari na kunywa pombe kali za bei mbaya. Akiwa anaendelea tu kushangaa hapo, alishangaa kitu cha baridi kikiwa kinamgusa shingoni, na alipogeuka alikutana na tundu la bastora. Geuka uongoze njia mwenyewe. Mtu huyo aliyekuwa amevaa maski alimwambia kijana huyo, ambaye hapo hapo aligeuka bila hata ubishi na kuelekea huko alikoambiwa kwamba anatakiwa kwenda. Umeona bana. Walipita uchoro fulani hivi mrefu mpaka akahisi kwamba ameshatoka ndani ya jengo la hoteli na sasa walikuwa wako nje, japo majengo hayo ilikuwa ni kama yalikuwa yameungana hivi. Walifika sehemu ukafunuliwa mfuniko mzito wa chuma. Kulikuwa kuna ngazi mbili tu za kushuka chini. Walishuka na jamaa aliwasha taa, ilikuwa ni sebule nzuri sana hapo chini. Mama mmoja ambaye alikuwa amezungukwa na wanaume sita waliovalia suti nyeusi nadhifu walikuwa wakimlinda kuhakikisha kwamba uhai wake uko salama. Alikuwa busy kusaini tu kwenye makaratasi, kisha alimpa mrembo mmoja ambaye pia alikuwa amevaa suti. Alichukua zile karatasi kisha akapandisha zile ngazi na kurudi kule kwenye ile danguro. Donald Msekwe, komando wa jeshi la wananchi wa Tanzania. Mwanaume wa shoka haswa. Umefuata nini kwenye danguro langu?
Cecilia aliongea kwa akiwa anamuonesha kiti cha kukaa Donald ambaye muda wote huo alikuwa bado anamshangaa mama huyo. Feel free Donald, upo hapa kwa ajili ya kuweza kufanya kazi ambayo aliyokutuma bosi wako, la sivyo utarudi bila chochote mkononi. Cecilia aliongea tena baada ya kuona jamaa bado anajiumauma tu. Mimi nimeambiwa tu kwamba nije hapa. Kila kitu nitakikuta hapa hapa, na alichoniambia ni kwamba nataka kurudi na mzigo. Akasema kwamba hahitaji maelezo yote yale. Donald alijibu huku akiwa anajiweka sawa kwa lolote ambalo litaweza kutokea mbele hapo. Unajua bosi wako bwana ananichekesha sana. Kazi kanipa jana, alafu leo anatuma mtu aje kuchukua. Hivi nadhani kwamba mimi ni kama serikali ambayo amekuwa akiendesha tu kila siku. Sasa nasema hivi, sio huo mzigo wala wewe, hakuna ambaye atarudi huko kwake. Hey security, nataka mumfanyie huyu kitu kibaya sana ambacho hajawahi kabisa kufanyiwa hata siku moja. Cecilia aliongea hivyo kisha alinyanyuka na kuacha walinzi wake wakiwa wanamkamata kwa nguvu Donald na kwenda naye chumbani. Alitabasamu kisha alipanda zake tu kwenda juu kuendelea na biashara zake. Alishajua huko Donald atalawitiwa tu na walinzi wake wote na atajua kwa mara ya kwanza kabisa kwamba dunia haina huruma kabisa. Chumbani kulianza kusikia kelele za mtu kama vile anapata maumivu makali sana. Cecilia alitembea haraka, hakutaka hata kusikia sauti ya mwanaume akilia namna hiyo. Akiwa anashangilia moyoni na kuona kwamba amemkomesha yule komando. Kule chumbani bwana, vilio vilianza kuwa vingi. Baada ya kuona wote wamevua suruali na bastola zilikuwa ziko mikononi mwao, Donald alianza kuwavunja mifupa mmoja baada ya mwingine. Tofauti na walivyokuwa na Donald, alikuwa ni chuma chuma haswa, yani mguu wake mmoja ulikuwa ukitua tu kwenye mbavu, basi mbavu zinavunjika hapo hapo. Kama ikitokea amekupiga teke la shingo, basi utavunjika hiyo shingo na kichwa chako hakitaweza kabisa kugeuka tena. Mafunzo aliyokuwa ameyapata kutoka kwenye kambi ya Makopora pale Dodoma na Monduli Arusha yalitosha kabisa kumfanya adondoshe wanaume 7 kwa dakika 10 tu. Bastola zilizokuwa mikononi mwao walijikuta wakiwa wanashindwa hata kuzitumia. Kwani walikuwa ni wengi ndani ya kile chumba, hivyo waliogopa kufiatua kwa kuhofia uhai wa wao wenyewe tena. Donald alikuwa ni mwepesi sana, ukizingatia alikuwa ameshavuliwa nguo zote ndani humo, ilikuwa ni kifinyo tu. Dakika 10 tu zilitosha kabisa kuwaua wanaume ambao walikuwa wametanguliza mbele tamaa bila kujua kwamba huyo ni mwanaume mwenzao, tena washoka zaidi yao. Alivaa nguo zake na kutoka ndani ya chumba hicho, hakuwa na hofu kabisa. Alipandisha zile ngazi na akafungua kile kimfuniko akatoka pale juu. Alitembea kwa umakini mkubwa sana asije akavamiwa na watu hao. Alipokaribia kuufikia mlango wa kuingia ndani ya danguro, simu yake iliita na alipotazama alikuwa ni bosi wake ndiye alikuwa amempigia hiyo simu. Vipi, mbona kimya mpaka sasa? Ilikuwa ni sauti ya upande wa pili na kusubiri jibu kutoka kwa Donald. Donald aliweka mikrofoni yake vizuri kisha akashusha pumzi ndefu. Alitaka kutugeuka na mpaka sasa hivi nahisi kabisa kwamba atakuwa ameshatugeuka kisirisiri huyo. Kwa nini nasema hivyo? Aliwaambia walinzi wake kwamba wanibaki kisha waniue. Achana na hilo. Nenda mfuate, mwambie kabisa akupe kitu nilichokuagiza, na baada ya hapo nenda kampe mzee Mwenda Mseke, mwambie kabisa atume kwenye meli yangu. Lakini bosi what? Unataka kusema nini tena? Fanya nilichokwambia. Simu ilikatwa na mwanaume wa kazi alisonga mbele. Alifungua mlango na kuingia ndani ya danguro hilo. Alitazama kulia na kushoto, alimwona Cecilia akiwa na walinzi wake. Hapo hapo alifyatua risasi na kuangusha walinzi wawili ambao walikuwa na Cecilia. Akiwa amehamaki, Donald alikimbia akapiga magoti na kuteleza kupitia chini ya meza kwa ustadi mkubwa. Aliponyanyuka tayari Cecilia alikuwa yuko mikononi mwake. Waambie walinzi wako waweke bastola zao chini, la sivyo na kutanguliza mbele za haki na uache pesa zako zote hizi. Donald aliongea kwa dharau kisha akambusu shavuni mama huyo ambaye alikuwa bado haamini kama Donald ametoka salama kule chumbani alikomwacha. Hey, hebu acheni huyu hapa ni mgeni wangu eh. Donald, hem twende ofisini nikupe mzigo baba eh. Aliongea Cecilia kwa utaratibu mkubwa sana. Vijana wake walilazimika tu kuweka silaha zao mifukoni na jamaa alienda naye tu mpaka ofisini kwake. Alifungua drawer na kutoa kijitabu kidogo kilichokuwa na akaunti namba za matajiri wote ambao walikuwa wananunua watoto wa kike kwake. Hicho ndicho kitu ambacho alitumwa kuchukua komando huyo ambaye alitumika na mtu kwa manufaa yake. Okay, vipi hujapata fununu zozote zile kuhusu kifo cha Jason? Aliuliza Donald huku akiwa anaweka kijitabu hicho ndani ya mfuko wake wa jinsi. Alimtazama kwa umakini mkubwa sana machoni mama huyo, kwani alishagundua alikuwa ni muongo, tena muongo sana. Mbona kila siku unaniuliza kuhusu huyo mtu? Nilishakwambia kabisa alipigwa risasi akafa. Bado mwili wake hujapatikana popote. Tunakuwa na uhakika gani kama alikuwa amekufa kwa zile risasi? Mtu wenu alishawaambia kuwa alimpiga risasi Akiwa kifua wazi kabisa. Kuna mtu anaweza kupona akiwa amepigwa risasi nyingi tu na yupo kifua wazi? Okay, mimi naenda zangu. Cecilia hakujibu kitu. Alikuwa akiwaza namna gani anaweza akakipata kile kijitabu chake tu kidogo ambacho kilikuwa kinaenda mikononi mwa mzee Mwenda Mseke. Kichwa kilimuwasha sana, lakini alikosa jibu mpaka kijana alipoondoka machoni pake. Alimwacha akiwaza ni namna gani ataweza kuwafikishia taarifa watu wake haraka ili wasije kukutwa na jambo ambalo lilikuwa limepangwa kutokea hapo mbele yao. Donald, safari ilikuwa ni moja tu, alienda moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Mwenda Mseke. Alimkuta akiwa yupo kwenye kiti chake cha matairi akiwa anatazama video za walinzi wake. Walipokuwa wameona Donald akiwa ameingia hapo, walitoka na kumwacha aongee na mzee huyo. Donald alimsukuma kwenye kiti chake tu hicho mpaka kwenye chumba ambacho kilikuwa na TV kubwa sana. TV hiyo ilitumika na mzee Mwenda Mseke kutuma vitu kwa bosi wao. Mzee huyo alikuwa ni mbobezi wa mambo hayo, hivyo alikuwa anajua kutuma vitu na kumfikia mlengwa bila kuonekana na vyombo vya usalama. Leo natakiwa kutuma nini? Aliuliza mzee huyo huku akiwa anawasha kompyuta yake. Donald akatoa kile kijitabu na kumkabidhi mzee huyo. Alifungua na kukuta akaunti nyingi sana za watu na zote zilikuwa anatakiwa kutuma kwenda kwa huyo mtu. Hey Donald, hebu tufanye hivi. Chukua simu yako hapa kisha utapiga picha kila kurasa wa kitabu hiki na kisha utatuma picha hizo. Account number ni nyingi mno. Nikianza kuandika moja moja hapa, sitamaliza leo. Na kazi itakuwa ni ngumu na pia itachukua muda mrefu sana. Donald alifanya kama mzee huyo alivyokuwa amemwagiza. Alifungua simu yake na kuifanyia shughuli hiyo kwa muda wa zaidi ya nusu saa. Alipomaliza shughuli, alianza kwa mzee huyo kuzikusanya picha hizo kisha alituma kwenda kwenye email husika. Kazi ilikuwa imeisha na Donald huyo alimsukuma kwenye kiti chake na kutoka naye nje. Mzee huyo alifunga chumba hicho kisha walirudi sebuleni alipokuwa anatazama movie mzee huyo. Hivi ni kweli kabisa yule kijana mwili wake haukupatikana mpaka leo? Aliuliza mzee Mwenda Mseke huku akiwa anamuomba Donald amchukulie maji, alihisi kiu muda huo. Mzee anauliza kuhusu kijana yupi? Si yule ambaye alinichoma mimi sindano? Ah, yule Jason. Ndio huyo huyo. Yule hajaonekana mzee, na kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo navyohisi kabisa atakuwa anazidi kupona. Sasa nawaza kabisa akirudi sijui itakuwaje. Wewe unahofia nini? Nahofia anaweza kunikamata. Kwa namna jinsi ulivyo na uwezo mkubwa wa kupambana, unahofia kweli au unanizuga tu mimi hapa? Oh, kumbe mzee hujui kitu kuhusu yule mtu eh? Hebu niambie. Jeshi la wananchi ya Urusi ni jeshi nambari 2 kwa ubora na nguvu za kivita. Kuna watu wanaitwa usalama wa jeshi ndani ya jeshi lao. Hawa watu kwa wakati mmoja huwaga wanakuwa wako 10 tu. Ni wanajeshi wenye uwezo wa juu zaidi hapa duniani. Wana uwezo wa kupona kwenye mazingira yoyote yale, na huwaga anahitimu kijana mmoja kila baada ya miaka 6. Hivyo anavyompata kijana mmoja mpya kati ya wale 10, ni lazima aende chini chini tu ili kuweza kumpisha huyu mmoja mpya. Hivyo huwaga anachaguliwa kwa kutupia vikaratasi tu, na atakaye kipata karatasi ambacho kinakuwa kimeandikwa live, basi ni huyo huyo ambaye anakuwa hana bahati na anatakiwa kufa hapo hapo. Kwa hiyo nataka kusema Jason ametoka huko? Sitakubali. Kwanza jeshi lao halina kabisa mtu mweusi na nalijua fika kabisa nje ndani. Sasa ukibisha namna hiyo hautamjua huyo Jason, na ipo siku atakukuta hapo hapo kwenye kiti. Siku hiyo atakukata kichwa chako, na kwa kuwa na wewe unashiriki kwenye hii dhambi. Aya, niambie na kusikiliza. Basi inasemekana kwamba siku hiyo ilimdondokea Jason, na hapo hapo ulianza kupigwa mkono. Alijitahidi kutetea roho yake, na kwa habari nilizozipata alipigwa risasi mpaka ya kichwa, na ndipo alipoanguka na kudondoka kwenye maji. Walikuwa huko baharini kwenye bahari kuu. Mwili wa mtu una uwezo wa kukaa kwenye maji hayo kwa dakika 10 tu. Baada ya hapo unaganda na kuwa barafu kama yalivyo maji hayo. Risasi ya kichwa alafu mtu eti tupo naye tu bongo hapa. Hebu achana kabisa na hizo mambo, mimi na mambo mengi kabisa hapa ya kufanya. Huo uongo wako unaenda kabisa kamdanganya mtoto mdogo huko asiyekuwa na akili zilizokomaa. Haya sawa, ila siku akija hapa utajua kama hiki ninachokuambia ni kweli au sio kweli. Hebu achana na huyo. Vipi mwanangu Uingereza anaendeleaje? Matibabu ni ya miezi 8 mzee. Mbona unauliza leo bado hata miezi kama miwili haijafika? Sasa sinataka kujua anaendeleaje, si unajua kabisa mwenzako mtoto ni yule yule mmoja. Yuko sawa.
Ila imeshindikana kuitoa ile risasi kichwani. Hivyo wamesema kwamba kwa usalama wake ni bora kabisa akabaki nayo tu kichwani. Si wamesema hana tatizo, lakini ya kila kitu kitakuwa sawa tu, ila hataki kabisa kusikia sauti kali zitakazokuwa zinamuumiza kichwa chake. Hilo asijali, akirudi tu hapa Bongo na muweka ndani, hakuna kelele za misuguano tu ya matairi ya gari wala mashine za kukatia vyuma. Kikubwa tu ni kwamba amepona, maana nilidhani kama amekufa. Mungu ni mwema aisee kwa kweli. Mzee Mwenda Mseke alifuta machozi ambayo alikuwa akimshuka tu kwenye mashavu yake. Alikuwa anampenda sana mtoto wake huyo. Alikuwa ni mmoja tu, bahati mbaya sana alipigwa risasi ile siku alipokuwa amevunjwa mguu na Jason. Katika mazingira ya kustajabisha sana unaambiwa kwamba amepona, lilikuwa ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Inawezekana Jason pia ana risasi kichwani mwake. Oh, hii sasa itakuwa ni nzuri sana. Nitakachokifanya ni kuwa na mashine ambayo itaweza kunisaidia siku yoyote ile ambayo atakapokuja hapa kwangu. Mzee Mwenda Mseke aliwaza kimoyomoyo na kutabasamu. Donald alikuwa amesharudi kwake, kwani usiku ulikuwa umeshaingia. Siku ilikuwa ni ndefu sana kwake, alichoka sana. Alipofika kwake alipitiliza kulala na hata njaa hakuisikia kabisa. Tunaenda upande mwingine wa simulizi. Na kuamini vipi kama utatunza siri? Si unajua kabisa kwamba nina familia na hadhi ndio nayo ni kubwa sana. Usijali kuhusu hilo mheshimiwa. Usiri upo mkubwa, kikubwa ni kwamba pesa yako tu, tena nitakupa mtoto mpya kabisa, yupo vizuri, ni balaa. Da, sawa. Hebu nitumie picha zake kwanza nione, nimuone. Simu ilikatwa na baada ya dakika mbili ziliingia picha za mtoto wa kike huyo akiwa mtupu kabisa. Kwa hakika aliumbika mno. Kwa mwanaume yeyote mwenye uchu na mwanamke lazima angemtamani tu kuwa naye kitandani. Rangi yake nyeupe, nyeupe fulani hivi kama imekolea tu alafu imekataa. Umeona bwana? Yaani kiuno na tumbo vilikuwa vimewekeana mipaka haswa, yani kisha kiuno kikabeba tako moja hivi la kichokozi. Hakika mheshimiwa alidondosha udenda. Taratibu sehemu zake za siri zilianza kusimama kwa kuona picha tu ya mrembo huyo. Haraka alimpigia simu mtu aliyekuwa anaongea naye. Kwa hiyo ulisema kiasi gani? Aliuliza mheshimiwa huko akiwa anatazama picha hizo ambazo zilimhamishia kwenye kompyuta yake. Milioni 5 tu mheshimiwa. Pesa ndogo sana. Mwambie akija ajitume sana, nitakupatia milioni 20 iwapo kama atanifurahisha. Ah, usijali, wanangu wote hapa wamepita kwa Kungwe na Kungwe amefanya kazi yake haswa yani. Basi sawa, iwe Jumamosi usiku kuanzia saa 2 pale Serena Hotel. Sawa bosi, nitamleta tu mwenyewe. Ala, alikuwa ni waziri mkuu ambaye alikuwa anaongea kwenye simu na Cecilia baada ya kutamani kumpata mtoto wa kike mdogo mdogo hivi amchangamshe damu basi. Waziri mmoja ambaye alikuwa ni rafiki yake kidogo alimpatia namba za mama huyo, na sasa walikuwa tayari wameshakubaliana pesa pamoja na mwanamke ambaye alikuwa anataka kumtumia. We Kerin, embo kuna dili lako hapa huku, hebu changamka tu ufike haraka ofisini kwangu. Haya sawa bosi. Hakuwa mbali, dakika 2 tu zilitosha kuweza kumfikisha ndani ya ofisi ya mama huyo. Alikaa na kuelekezwa kitu ambacho alitakiwa kufanya. Zilikuwa ni taarifa nzuri sana kwa upande wake. Alitamani sana kupata bahati kama hiyo siku moja tu, na hatimaye siku hiyo ilikuwa imefika. Milima uwaga ikutane, ila binadamu tunakutana. Pano, hutaamini ambacho nitakachokufanya. Nitakulipa sawa sawa na kile ambacho ulikifanya kwa familia yangu. Kerin aliongea kimoyomoyo akicheka na bosi wake, kumbe moyoni ana kisasi kikubwa sana na waziri mkuu. Sasa alibaki kusubiri siku ifike tu akalipe kisasi kwa mtu huyo. Bwana we, Daktari George, mbona unazingua? Anakuambia next stop ni sehemu ya 4. Yaani kituo kinachofuata ni sehemu ya 4. Basi siwe shida, mimi na wewe tutasubiri, lakini kiukweli mimi siwezi kusubiri. Yaani siko tayari kabisa yani. Sasa hivi naingia S-Mix app. Umeona bwana? Naenda kuendelea na sehemu ya 4. Wana kisasi gani hao watu? I say story time bwana, sikwambie mtu. Wewe acha tu, mimi sikwambie chochote kile, story time. Ah, unatumia iPhone? Sawa. Sikiliza namba 0677 062 012. Njoo WhatsApp. Unaipata simulizi mpaka mwisho sasa hivi. Yaani mpaka sehemu ya mwisho kabisa yani. Sasa hivi nakwambia ninavyokuambia, wewe njoo tu utaipata. Mimi director, wewe ni mtunzi George Daktari. Simulizi tamu bwana. Tukutane sehemu ya 4.